Josephine anaangazia taarifa ya jinsi hali ya wahudumu hawa wa jamii imekuwa katika miaka iliyopita na baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia.
This is a very special moment in the history of public delivery in our country.
Rais William Ruto alizindua vifaa vya afya kwa angalau wahudumu 100,000 wa afya ya jamii siku ya Jumatatu.
Flag off, County 02.
Ni maendeleo ambayo yanatangaza matumaini miongoni mwa jamii na wafanyikazi hao ambao hadi sasa walikosa rasilimali mwafaka za kutoa huduma muhimu za afya. Wahudumu wa afya ya jamii haswa kutoka katika vitongoji duni wamehangaika katika harakati zao za kutoa huduma hii muhimu. Katika kitongoji duni cha Bondeni tunakutana na Beatrice Njihia mwenye umri wa miaka 52 na Beli Otieno, wahudumu wa jamii kwa zaidi ya miaka 10. Na leo Beatrice anamhudumia Mwajuma Swale ambaye alipata ugonjwa wa kisukari kutokana na matatizo yaliyosababishwa na shinikizo la damu mwilini.
Nimeugua kwa muda wa miaka 5. Nashukuru sana kwa vile wao kuna hao watu wa CHV huwa wanakuja kunitembelea.
Ingawa wana jukumu muhimu katika jamii, wahudumu hawa wanataja ukosefu wa vifaa vya kinga ya kibinafsi na dawa kama changamoto kubwa zaidi ambazo wanapitia.
Wakati mwingine utaenda ukute huyo mama ni bedridden, na huyo mama anastahili kuhudumiwa ukiwa na hizo gloves, kwa vile utakuta mwingine amejiendea choo kwa kitanda, kila kitu anastahili kuoshwa, lakini hauna. Inabidi kuweka hii makaratasi ya nylon ili umhudumie.
Mhudumu Beli anasema ingawa sera ya afya ya jamii ya Kenya inaamuru serikali ya kaunti kulipa marupurupu na kuwafidia kwa wakati wao, pesa hizi hazijawahi kufika kwake au kwa wenzake.
Sisi hatuna malipo, ni kazi vile unavyoiona ya kujitolea. Wakati mwingine usalama wako ni mkubwa, wakati mwingine huna fare kufika, na mgonjwa anajua wewe ndio mtu ambaye lazima umuone.
Bi Swale ambaye anaugua kisukari anasema wahudumu hawa wamekuwa mstari wa kwanza wa matibabu kwa wakazi wengi wa makazi duni na kuna haja ya kuwapa vifaa muhimu.
Sasa kama mimi niko na stroke, kutembea ni shida, hela kupata ni shida. Nashukuru CHV wakikuja kuniona, angalau serikali waongezee mapato ya dawa na vitu ambazo wanaweza kutusaidia.
Wakati nchi inajiandaa kufikia huduma ya afya kwa wote, wanaona kwamba kuna haja ya kuwaimarisha katika mpango sahihi wa mafunzo.
Training ambayo hufanyika, wacha niseme kwa kibombo kidogo, it is not comprehensive. Training yenyewe is a bit scanty. Inakuwa more or less theory, lakini hakuna practical part of it.
Serikali itatumia bilioni 3.5 katika mpango huo ambapo kila mhudumu atakuwa na mkoba wa kubebea vifaa, sanduku la huduma ya kwanza, koti, mizani, kipima joto aina ya infrared, mkanda wa kupima kwa watoto na watu wazima.
Asante kwa afya yake.
Chichi Josephine, TV47.
Kaingilie katikati ya maisha.
Mtazamaji, tuachane na masuala.